Serikali imewataka wananchi wa wilaya ya Liwale kuendelea kudumisha amani na utulivu wakati ikichunguza hatua madhubuti kutatua migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kauli hii ya serikali imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, Mheshimiwa Deus Sangu, wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Kilipikwe, kata ya Liwale mjini, mkoa wa Lindi, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake mkoani Lindi. Waziri Sangu amesema kuwa amepokea maelezo ya wazee wa Liwale kuhusu kuwepo kwa migogoro baina ya wakulima na wafugaji, hatua inayotishia usalama na kuondoa maelewano baina ya makundi hayo mawili ya jamii.
Kubwa ni migogoro ya wafugaji na wakulima. Na Mheshimiwa mbunge ameniambia katika dunia hii ambayo tulionayo na katika safari hii tulioanza utekelezaji wa dira 2050, katika mwelekeo wa ilani na dira vyote vimeeleza kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan itasimama kidete kuhakikisha tunamaliza migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Nimekutana na wazee jana, nimeshinda nao pale nilipofikia, wazee wenye busara na wazee wenye hekima wametuambia, Mheshimiwa Waziri, tusaidieni, migogoro hii mkiiacha mtakuja kuambulia maafa. Niwaahidi wanaliwale, ili jambo nimelibeba kwa uzito mkubwa, na nimemwahidi Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa naibu waziri hapa, twende tukasimamie jambo hili, tuhakikishe hii migogoro inamalizika. La sivyo tukiiacha baadaye watu wataanza kuwindana kama wanyama, na sisi kama serikali hatutaruhusu binadamu wawindane kama wanyama. Kwa migogoro hii ya wakulima na wafugaji niwahakikishie leo hii, na ndo kazi aliyonituma Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumesikiliza kama serikali, na mimi naondoka nalo kwa kushirikiana na waziri mwenzangu anayeshughulikia mifugo pamoja na uvuvi, Daktari Bashiru Ali Kakurwa. Tunaenda kukaa kwa pamoja, tuje na mipango thabiti ya serikali namna ya kumaliza tatizo hili. Lakini lingine ni la ndovu. Nasikia ndovu hapa ni wengi, wanatuharibia mazao. Nalo hilo Mheshimiwa mbunge umelisema na umeniambia tangia tukiwa Dodoma. Alichukua kwa uzito mkubwa. Tunaye waziri makini kabisa, ndugu yangu, dada yangu Dr. Ashatu Kijaji. Tutakaa naye kwa pamoja tuone namna ya kulipa uzito jambo hili. Lakini kubwa, ndani ya muda huu wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, nimeambiwa hapa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, bilioni 3.59 zimepelekwa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Hizi fedha ni nyingi na hazijawahi tokea katika kipindi chochote cha historia. Lakini shule za msingi hizi ambayo leo 314 mnazo 4, nyingine nimeenda kuifungua pale Mbaya, nyingine naambiwa iko Legeza Mwendo, na nyingine sehemu nyingine huko, mnazo 4, takribani bilioni 1 na milioni 919 Daktari Samia Suluhu Hassan amewaletea kwa ajili ya kujenga shule bora kama hii. Hazitoshi, mna bahati ya pekee. Daktari Samia Suluhu Hassan amewaletea bilioni 2.9 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari 5 mpya ambazo hamkuwa nazo. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Kwa nyie ni watu wa pekee sana, lakini naambiwa kuna fedha mmepokea, mnaanza ujenzi kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya 4 ambapo ni fedha. Lengo la Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba Liwale hii inakuwa Liwale mpya, na ndio maana katika kipindi chote hiki kifupi cha Daktari Samia Suluhu Hassan amehakikisha vijiji 37 ambazo hazikuwa na umeme kati ya 76 vimefikishiwa umeme. Na jambo kubwa ambalo ametuelekeza na mimi amenielekeza niwaambie wanaliwale, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza kwenye bajeti ya nishati kuhakikisha vitongoji vyote vya Liwale vinapata umeme. Kwa tumemaliza vijiji, sasa tunaenda kwenye vitongoji. Nani kama Samia? Nani kama Samia?
Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe sana, lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ndani ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Liwale imepokea takriban bilioni 48 za miradi ya maendeleo, elimu, afya na maji, pamoja na uwezeshaji wa kiuchumi wananchi. Hizo ni fedha nyingi sana Mheshimiwa Waziri, na haziwezi kuja zikatumika bila kutoa neno la shukrani. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Tembo ni wengi sana, wengi wengi mno. Kuna tembo Wakulima tunababaika nao sana, tembo wanakula mazao yetu kwa wingi, kwa wingi sana. Mbaazi sasa hivi tunavuna hazijakauka vizuri, lakini tunatakiwa tuvune hivyo hivyo. Mbaazi wamevamia, wanakata mikorosho, wanapanyua mikorosho kwa wingi sana. Tembo ni wengi sana, kwa kumwogopa Mungu, tembo ni wengi sana. Mimi mwenyewe nalima na eka zangu kama 20 hivi. Tunababaika na tembo, alafu baadaye tunakuja tena ng'ombe wanaingia shambani. Tunagombana nao tena. Wanakuja na mikuki, wanakuja na fimbo zile zilizokomaa, wanapiga watu kivichwani. Ni shida.
Kwa serikali si tunaomba mtusaidie kuhusu ndovu, kwa kweli tunapata tabu sana ya njaa.